Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
E bana, bado tuko na mkemia mkuu hapa. Sasa sijui ni mkemia mkuu wa nini, lakini mimi nahisi ni mkemia mkuu wa burudani. Tunaendelea pia kupiga naye story hapa, anaendelea kutudadavulia kinaga ubaga. Sasa hebu turudi katika hizi engo za entertainment, maana tunajua kabisa hapa Bongo Bongo hapa tuna lebo moja kubwa sana ya Wasafi ambayo sasa hivi imepata mpinzani wake ambaye ni Konde Gang, na katika hizi lebo wote wamesaini wasanii wapya katika kipindi kimoja. Yani hapa namzungumzia Zuchu pamoja na Ibra. Kwa mtazamo wako unafikiri ni nani anafanya vizuri kati ya hawa wasanii wapya wawili, na kwa nini unafikiri labda moja kati ya hawa wanafanya vizuri?
Nianze kwa Zuchu. Ujue Ibra ni msanii mkali sana, ni msanii na nusu, lakini pia Zuchu ni msanii mkali sana. Zuchu ni mwanamke, Ibra ni mwanaume. Ukiangalia ngoma ambayo Ibra ameachia na Harmonize, inaitwaje ile jina lake la Kiingereza? Mimi Kiingereza kinanichanganyaga sana.
Cameraman tusaidie, inaitwaje?
Inaitwaje ile baba?
Bedroom mama ni
Achana na bedroom. Ile nini?
One Night Stand.
Hiyo hiyo night stand. Haya. Ukimsikiliza Ibra ambavyo amepita mle ndani, yani kuna msanii afu kuna mwanamuziki. Ibra ni mwanamuziki. Ibra sio msanii, ni mwanamuziki ambaye anaweza, japokuwa sijawahi kushuhudia performance yake ya live ipoje. Nikija kwa Zuchu pia, Zuchu pia sio msanii, Zuchu ni mwanamuziki ambaye binafsi nimemshuhudia akiimba kwenye hizo mic zinaitwaje studio na live. Uzuri wa mwanamuziki ni yule mtu ambaye anaweza kuperform live na watu wakaelewa nini ambacho anakiimba. Sijui umenielewa?
Lakini Ibra umeshawahi kumwona akiperform live?
Ibra sijawahi kumbahatisha.
Sasa utajuaje kama Ibra ni mwanamuziki mzuri?
Yaani sauti tu yani, unaelewa. Unajua sisi watu ambao tunaishi kwenye miziki tunajua kwamba hapa ni utopolo, hapa kuna jambo, hapa umepigwa changalamacho, hapa kuna punga, sijui umeelewa.
Kama ni autotunes
Kwa hiyo kwa upande wangu wote ni wasanii wakali sana. Lakini kwa nini watu wanamuona Zuchu ni bora sana? Zuchu ni bora kutokana na brand ambayo yupo. Watu wanawekeza sana. Kikubwa ambacho naweza nikamsifu Diamond, akiamua kuwekeza kwa mtu anawekeza. Na ndio maana Harmonize alivyotoka kwa Diamond, ukaona ile milioni 500 milioni 500, 500, 600 ilikuwa ina haki, kwa sababu ukiangalia jamaa anavyotia pesa kwenda kumbrandi, yani ni jamaa anatumia nguvu, anatumia pesa nyingi.
600
Kwa hiyo Zuchu anaonekana bora kwa brand ambayo yupo na promotion ambayo anafanyiwa.
na promotion,
Japokuwa kwa upande wa Zuchu, designer ambaye anamdesign Zuchu, Diamond aangalie. Kwa nini unamdesignia Zuchu magauni ya Komunio? Gauni la kipaimara kweli lile amevaa juzi kipaimara, afu la blue.
alafu la blue, dress code ya maroon,
Yaani watu wamepewa rangi nyingine, na Diamond alitufokea sana. Oh, ukija hujavaa nini unakaa nje.
au ndio ilikuwa kiki?
Mimi hata sielewi, lakini yule jamaa ambaye anamdesignia Zuchu aache kumdesignia magauni ya Komunio, aache kumdesignia magauni ya kipaimara, anaenda anashusha brand. Yaani Zuchu na uimbaji wake na ulihana wake wote ule, mwisho wa siku anavalishwa gauni la Komunio, afu unasema unambrand. Atafute nguo ambazo zinaendana na Zuchu. Chengine ni kwamba kwa upande wangu naweza nikasema kama Harmonize atatia nguvu kubwa sana kwa Ibra, Ibra atakuja kuwa msanii mkubwa sana. Mkubwa. Kitakachokuja kutokea kwa Harmonize na Ibra ni kama kile ambacho kitakuja kutokea ambacho kimetokea kwa Babu Junior pamoja na Diamond. Sasa hivi Diamond ni msanii mkubwa kuliko Babu Junior. Babu Junior alikuwa anakatakata viuno, anapaka paka poda. Sasa hivi mwenzio anapiga kazi. Huyo hapo sasa hivi. Watu wanamuita Simba sasa hivi. Sasa kama kweli mwamba atawekeza pesa kwa Ibra, hajapoteza. Yule dogo anajua. Yaani anajua mimi sio chawa, unajua. Unajua kuna mtu ni chawa. Chawa kwa maana hata kama anaona kitu ni kizuri, kwa sababu eti tu mimi nampenda Diamond, mimi ni shabiki wa Diamond, kindaki kindaki. Sorry. Namkubali. Ni moja kati ya shabiki wake mkubwa sana, lakini mimi sio chawa. Sio, umenielewa? Kwamba eti Diamond tunaona kabisa hapa mzee baba amefoka ameyumba. Alafu tuna mshahara yetu kwa sababu eti mimi namkubali Diamond. Mimi sipo hivyo. Diamond akizingua na mchana.
Si umenielewa? Ukiona mtu anafanya vizuri mpe sifa yake. Ibra anafanya vizuri sana, ni msanii mkali sana.
Lakini Ibra amekuwa anafanya vizuri ila yuko kinyonge sana. Hivi unamshauri nini Ibra akifanye sasa hivi ili awe na yeye kidogo moja kati ya wasanii ambao wana hiti, mara mikiki mikiki nini? Ili mradi tu tujue kwamba msanii yupo anaitwa Ibra na anafanya hiki na hiki, maana yuko kinyonge kweli kweli.
Unajua mpaka unamtaja hapa ina maana unamsikia.
Kwa sababu ya brand.
Si ndio hivyo sasa? Yupo na Harmonize. Harmonize ni hizo drama anazijua. Kwa hiyo kama Harmonize anatamani kweli Ibra afike level za juu, amletee mpunga, basi anatakiwa amwangalie engo ya kupita. Yaani kama yeye anaweza kufanya kiki fulani, ampeleke hata naye, amsukumie hata kwa nani? Kama yeye aliweza kwenda kwa Salamu, alienda kwa Salamu akanyimwa mkono, amsukumie hata Ibra kwa nani? Kwa nani chui yule anaitwa Rayvanny, amsukumie tu kule. Naye akakaziwa akapigwe kofi. Aende mjini na yeye, hata amsukumie na yeye ampe hata jimama moja. Amtafutie hata jimama. Kwani nini bwana? Wapo mama, wapo watu bwana wanapenda watoto wadogo. Ibra mwenyewe ni samboy mzuri. Amsukumie kwa limama moja hivi basi. Lakini kikubwa ni kwamba dogo anajua, yani uwezo upo. Yaani uwezo, alafu sometimes pia ni muda. Time ikifika ya kutoboa, hata atokee nani hapa kwenye ulimwengu. Atokee hata Mwijaku wa mzee kupinga pinga, hata apinge vipi, hakuna mtu anaweza kuzuia. Kama Ibra muda wake unafika wa yeye kutoboa, anatoboa. Kwa sababu sauti ipo, uwezo upo, kutunga anajua, akivaa nguo inampendeza. Ampeleke basi. Sikiza Harmonize, sikiza nikwambie, kwa Chinga Boy, mpeleke hata kwenu kule. Wewe umechinjiwa mbuzi, makondoo na ndugu na babu zako wale. Afu dogo mwenyewe Chinga Boy, nyumbani huko mkatambike kidogo, maisha yaendelee.
Maana nyota kama hamna hivi.
Nyota kama inafifia fifia, lakini sio kesi. Pita naye huko, nenda naye huko, yani kamchinjia hata ng'ombe, msukumie kwa yoyote yule. Unaona jimama mama limekaa kali eleweke, lakini jimama ambalo lina nyota. Maana kuna mimama wengine ukienda ndo nyota inakufa kabisa. Ampeleke hata huko kidogo, lakini kikubwa ni kwamba na appreciate uwezo wa kila mmoja, usizingatie sana haya ambayo nimeongea. Sometimes ni utumbo tu na focus sana na utopolo tu, lakini kikubwa ni kwamba na appreciate wote, ni wasanii wakali sana, ni wasanii wazuri. Tunamuona Zuchu ni bora kutokana na brand promotion ambayo anafanyiwa, lebo aliyopo ni lebo kubwa ambayo sidhani kama kuna lebo nyingine kubwa ambayo ina kwa bongo hapa, labda mbele huko duniani huko kwa wenzetu, maana si tuko ulimwenguni, si tuko kwenye ulimwengu, wenzetu wako duniani.
Labda mbele.
Kwa hiyo labda duniani kwa, lakini sasa hivi ukizungumzia swala zima la brand kubwa bongo ni Wasafi. Kama unabisha bisha, kama unakataa kataa. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba wote ni wasanii wakali. Harmonize afanye, kwani kama anaweza kumuiga Diamond mpaka kuvaa, kwani asimuige hata kumpromote mtu? Muige tu baba, sisi tunakujua, tupo nyuma yako.
Labda mkwanja.
Ana hela, Harmonize ana hela. Kwanza ana mzungu yule, wewe muone mzungu yule?
Sio kila mzungu ana hela.
Mzungu yule ana hela, wewe muone?
Sawa, moja kati ya watu ambao umewataja hapa kusema kwamba hata aongee nani, umemtaja Mwijaku kwamba hata Mwijaku aongee. Hivi unavyowataja huogopi kuchambwa?
Mwijaku? Mwijaku simuogope. Kuna watu kinitajia ndo naogopa.
Kwa mfano nani?
Sio yani binafsi yangu na maisha yangu. Mpaka naingia kaburini. Mimi mkemia mkuu K Mziwanda sitakuja kumchokoza Dr. Kumbuka. Mimi ni bro ambaye nimefanya naye kazi Times FM Radio mpaka anaondoka, ni mwanangu, ni mshikaji ambaye mimi ananijua, anani appreciate uwezo wangu, lakini siwezi kuja, yani kwa nini nife bila siku zangu kufika?
Kwa unahisi kabisa kichambo chake kinaweza kikakuua.
Yaani unachambwa mpaka bora nipigwe ngumi niende nikajitibie kuliko maneno ya Kumbuka. Yaani mimi siwezi, yani mwamba siwezi kumfokea.